Ramadhan Kayoko. Yes, yeye ndo atakuwa mwamuzi wa kati.
Ndio.
Yeye ni mwamuzi kutoka Dar es Salaam. Majuzi tu hapa tulimuona akichezesha katika uwanja wa Mkapa.
Ndio.
Unakumbuka ilikuwa ni mechi ile ya Simba Day pale akichezesha kabumbu lile la Simba dhidi ya TP Mazembe.
TP Mazembe.
Lakini mwamuzi msaidizi nambari 1 atakuwa Frank Komba naye kutoka Dar es Salaam. Mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Sudi Lila wa Dar es Salaam na mwamuzi wa akiba ni Eli Sasi kutoka hapa hapa Dar es Salaam.
Sasa hilo limetusukuma kumtafuta mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Sudi Abdi.
Ya, kama nilivyozungumza, waamuzi wameshawekwa hadharani, kwa tutaraji kwamba wataenda kuchezesha mpira. Ya, wataenda kuchezesha mpira na neno wako vizuri na mpaka wamepewa jukumu hilo, maanake wameaminika.
Ni mechi kubwa hii, mechi ya watani wa jadi, mechi ya kuamua nani atakuwa bingwa wa ngao ya jamii. Pengine vigezo gani ambavyo mmevitumia kuwapa nafasi waamuzi hao kuchezesha mchezo huu?
Hawa ni waamuzi wa FIFA, wote wamepata kozi hivi karibuni, wote wamepata michezo ya kimataifa ya CAF hivi karibuni, kwa bado naamini wako katika kiwango kizuri. Kwa hiyo match fitness wanayo, fitness ya utimamu wa mwili wanayo, lakini wako vizuri, tunaamini wako vizuri kwa ajili ya kwenda kukabiliana na mechi hiyo.
Na ile hofu na mashaka kwa mashabiki kwamba waamuzi hawa katika namna moja ama nyingine hiyo waiondoe, kwamba watafuata sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Manake hii mechi hii bana ina pressure kweli kweli hii, Sudi Abdi.
Ibaki tu pressure kwamba timu hizi zinakutana na kila timu inataka matokeo mazuri ili wasiweze kukejeliwa na wenzao, lakini waache swala la waamuzi kwa sababu waamuzi wako vizuri, tunaamini wamejiandaa vizuri, wataenda kufanya kazi kwa ufanisi ulio mkubwa.
Kwa hiyo nini ambacho sasa unawaambia mashabiki wa klabu zote mbili hizi na viongozi klabu hii wanasema?
Mashabiki waenda wakaangalia mpira, wakaangalia ushindani wa mpira. Wao sio waamuzi, kazi ya waamuzi wako kuifanya, na tunaamini kabisa wana uwezo wa kuifanya, ndio maana tukawapa majukumu hayo. Kwa hiyo wasiende kwa swala la waamuzi, waangalie timu zao zina perform vipi kiwanjani na wanapataje matokeo.
Ni Sudi Abdi huyo mwenyekiti wa kamati ya waamuzi akitoa taarifa hiyo kuhusiana na waamuzi ambao watakwenda kuchezesha mtanange.